Tuyazungumze yale ya kimichezo ambapo tuna kibarua kigumu leo Taifa Stars dhidi ya Niger. Pengine ni mchezo mgumu kiasi gani?
Ni mchezo mgumu kweli kweli, lakini bado naamini Tanzania anaweza kufanya kitu kwa sababu football imekuwa na matokeo ya tofauti pia na tumeshuhudia. Na uzuri, unajua ukiangalia kwenye mechi za AFCON toka zimeanza, siku ya kwanza Morocco alicheza na Comoros, namna ambavyo Morocco amepata matokeo, ukiangalia ukubwa wa timu yao, wachezaji wanaopatikana, wachezaji waliko Comoros, lakini ile commitment ya wachezaji ndo kitu cha msingi. Unaweza kupata matokeo kwenye mazingira yoyote yale, inategemea tu na timu yako iko kwenye maandalizi makubwa kiasi gani. Ukiwatazama Nigeria, kikosi walichonacho hatuwezi kumachi nao kwenye lolote, yaani kidogo unaweza ukasema eneo la goalkeeping, kwa sababu goalkeeper wao namba moja anacheza South Africa, lakini wachezaji wengine wote wanacheza Europe na wanacheza kwenye ligi kubwa. Unazungumza Premier League, unazungumza ba Spain, unazungumza ba Germany, unazungumza sijui Uturuki, wote wanacheza kule na wanafanya vizuri. Kwa hiyo kukabiliana nao haiwezi kuwa jambo rahisi. Kikubwa ni hiyo commitment ya wachezaji, kupunguza makosa ambayo muda mwingine yanaepukika, lakini ni tunazungumza, kuna nyakati ni makosa ambayo nyie ndo mnatengenezewa na wapinzani mnaocheza nao. Pressure ikiwa kubwa sana, ukishindwa kuhimili hiyo pressure, unajikuta kwenye matatizo, unasababisha makosa, watu wanafungwa. Na changamoto nyingine, sisi tunamkosa goalkeeper namba moja
Ndio, pamoja na Faisal.
Faisal Salum ambaye pia amekuwa ni moja kati ya watu wenye mchango mkubwa kwenye national team yetu, kwa sababu ndo wachezaji tulionao tunaowategemea.
Ndio.
Tuna diasporas wengi, lakini waliwahi kuja hapa na tumewaona hawakufikia kwenye hiyo level ambayo sisi tulikuwa tunahitaji kuona kwamba wewe unacheza nje, tunahitaji kuona. Na pia hata hawa ambao wanacheza nje kwa sasa hivi bado wanacheza kwenye ligi za kawaida, sio hizi ligi kubwa ambazo unaweza ukasema yes, tuna mtu anacheza sehemu fulani. Tutamtaja Mbwana Samatta anacheza France Le Havre, lakini hapati game time ya kutosha. Kwa hiyo ni kama tu vile ambao wengine wakina mtu kama Kelvin John anacheza Denmark kule, lakini anapata time ya kucheza. Unamzungumza Banova anacheza Göztepe, anapata time ya kucheza, lakini kwa Popa yeye hapati time ya kucheza, lakini anacheza kwenye zile ligi tano kubwa barani Ulaya. Kwa hiyo sidhani kama kunaweza kukawa kuna mabadiliko makubwa kwake, lakini experience alionayo kwa kucheza mpira kwenye mataifa ya watu, tunazungumza ile hali ya kumudu hiyo pressure ya mazingira yote, kwa sababu amecheza AFCON 2019, amecheza AFCON 2023, 21 tulishindwa kuqualify. Kwa hiyo kuna vitu yeye yuko navyo anaweza akavi add kwenye timu. Naamini commitment ya wachezaji kwenye eneo zima la kimbinu tunaweza tusimatch na mwalimu wa Nigeria, kwenye eneo la kiuchezaji tunaweza tusimatch na Nigeria, lakini commitment yetu itakuwa kwenye ukubwa kiasi gani? Yes, Nigeria pia na wenyewe wana hiyo kitu, wanahitaji kufanya kitu bora kwa sababu wameshindwa kuqualify kwenda kucheza World Cup, wameondolewa na Ghana na DR Congo, na pia hawajafanya vizuri kwenye mashindano ya ndani.
Ndio. Ndio.
Makala iliyopita wacheza fainali wafungwa na Ivory Coast ambaye ndio alikuwa mwenyeji wa mashindano. Wana deni kwenye nchi yao. Ukiwaza wachezaji waliokuwa nao ni wachezaji wakubwa duniani. Tunahitaji kupata matokeo, tunahitaji kupata ubingwa, na AFCON ni sehemu ambayo wanaweza kurudisha hiyo heshima yao. Tumeshindwa kwenda kushiriki kombe la dunia, basi tumeleta kombe la AFCON nyumbani. Tusionekane wanyonge kiasi hicho, kwa sababu hiyo nguvu tunayo. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwa Stars, lakini mimi bado naamini Stars inaweza kufanya chochote kwenye mechi ya leo. Yaani imani yangu inanituma hivyo toka siku ya kwanza, kwa sababu nimetazama mechi kadhaa za Nigeria, kuna nyakati haichezi kama timu, anacheza mtu mmoja mmoja.
Ni viashiria gani ambavyo vinakuonyesha kwamba Tanzania inaweza ikafanya vizuri na pengine tutarajie nini cha tofauti kutoka kwa mwalimu Gamondi?
Yaani Cha kwanza ni experience ya mwalimu ambaye yuko kwenye benchi la ufundi. Tumeona anaweza kubadilika kutokana na opponent anayekutana naye. Tunazungumza kwenye mechi ambazo sisi ndo tunakuwa dominated, tunaweza kusubiri na hao wachezaji wa sisi kufanya kusubiri kuwa timu ya pili wapo na wanaweza kufanya hiyo kazi, na inahitajika kuwa na wachezaji ambao mindset yao pia iko kwenye kuzuia zaidi kuliko kuwa offensive, kwa sababu ikitokea unapatwa kwenye transition kipindi ambacho wewe unashambulia, rest defense yako itakuwaje? Wakina nani wanaweza kufanya hiyo kazi? Lakini ukiangalia squad ambayo sisi tumeenda nayo kule, tumeenda na walinzi 9, bado sijaweka viungo wanaocheza kwenye eneo la ulinzi pia.
Ndio.
Kwa hiyo idadi kubwa ya wachezaji ambao tumeenda nao wanacheza kwenye eneo la kuzuia. Kwa hiyo ukiangalia tu picha ya kikosi kilivyo, unajua kabisa mwalimu kwenye kundi tulilopo hatuwezi kumatch na Tunisia, hatuwezi kumatch na Nigeria. Uganda, yes, wamekuwa wanatuonea mara kadhaa, tukikutana nao wanatufunga, ni kwa sababu wamekuwa na hiyo quality kubwa kuliko sisi. Kwa hiyo naamini sisi kwenye mechi zote tutakuwa ni timu ya pili, na silaha ambayo sisi tuko nayo ni baadhi ya wachezaji ambao tunaweza kuwatumia kwenye counter attacks. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kinaniaminisha Nigeria wakitumia ukubwa walionao kucheza kama ma giant na kuleta ile hali ya kuchukulia hii ni mechi rahisi kwetu, tunaweza kushinda, tunaweza kuwa surprise kama ambavyo kwenye baadhi ya makala zilizopita kuna mataifa hayakuwahi kufikiriwa, lakini yalileta surprise kubwa kwenye mashindano. Comoros waangalie Cape Verde, waangalie Equatorial Guinea kwenye msimu uliopita, wakina Emiliano Nsua kazi walifanya. Kwa hiyo inawezekana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Mimi naamini mentality ya wachezaji, namna gani wamejiandaa kwenye kiwanja cha mazoezi, namna gani wanaweza kutekeleza mpango kazi wa mwalimu, unaweza kuleta matokeo. Mimi bado na imani na Stars.
Kwa hiyo utabiri wako ni mchezo wa leo?
Mechi ya leo naiona sare. Yes. Vyovyote itakavyokuwa. Yani, lakini bado naona hiyo nafasi ya sisi kupoteza ni ndogo. Yani naiona ni mechi ambayo tunaweza kuimudu na tunaweza kupata sare kwenye matokeo na mechi ya leo.
Tukitoka huko jana tumemshuhudia Prince Dube pamoja na Djigui Diarra. Djigui Diarra dakika za mwisho anaruhusu goli, lakini pasipo kutegemea wala kutarajia Prince Dube anakwenda kuwafunga Misri.
Ukisema kutokutegemea, kutokutarajia inaweza ikawa sahihi, lakini tunajua dhumuni la mchezo wa mpira wa miguu ni kufunga goli nyingi zaidi ya mwenzako, ndio unakuwa umepata matokeo kwenye mechi husika. Na kilichotokea kwenye hiyo mizani haina tofauti na mechi ambayo sisi tunaenda kuicheza baadaye.
Ndiyo.
Misri na Zimbabwe, Misri wako far better kuliko Zimbabwe, lakini mchezo wa mpira wa miguu hizo mistakes ukiweza kuzitumia unaweza kupata matokeo. Angalia moment ambazo Zimbabwe amepata nafasi ya kwenda kucreate nafasi tu kwenye eneo la mpinzani ni chache, lakini nafasi moja ambayo alipata Prince ameweka mpira kambani, ni kwa sababu ni mchezaji ambaye kufunga anaweza, lakini kuna nyakati anakosa huo umakini. Tumeona akiwa Young Africans anapoteza nafasi nyingi sana, lakini bado atafunga. Mimi ni mchezaji ambaye naamini akiwa more clinical anaweza kutengeneza mazingira ya kuwa moja kati ya washambuliaji ambao ni hatari. Unajua kitu ambacho yeye amekuwa nacho ana faida, anaweza kucheza akiwa amelipa goli mgongo. Ni washambuliaji wachache sana duniani kwenye mpira wa leo wanaweza kufanya hiyo kazi. Wengi wanahitaji mpira akiwa analiona goli, lakini angalia moment ambayo jana Prince Dube amefunga goli, na kwenye mechi za Yanga za hivi karibuni amewahi kufunga goli kwenye mazingira hayo hayo, yani goli liko mgongoni, amezima mpira na mguu wa kulia, amefunga na mguu wa kushoto. Kwa hiyo bado ni mchezaji ambaye anahitajika. Kikubwa inakuja ni wanaweza kutumia nafasi ngapi kwenye mchezo ambao wanacheza, kwa sababu ukicheza na mataifa kama Egypt usitegemee nafasi nne ndani ya dakika 10, usitegemee nafasi nne kwenye mechi nzima. Unaweza kukupa nafasi moja tu, ukishindwa kuitumia shughuli imeharibikia kwako.
Ndiyo.
Angalia namna ambavyo wao walisakamwa muda wote, mpira uko kwa Zimbabwe, na ukiwa unakosa wachezaji wenye discipline, wachezaji ambao wanafanya makosa kwenye eneo lao, jua kabisa tu namna ya wewe kufungwa goli zaidi ya tatu ni mkubwa. Jana tunazungumza kulikuwa kuna on target zaidi ya on target 5 kwenye mechi ya jana ya Misri dhidi ya Zimbabwe. Kwa hiyo naamini kama watu watakuwa wanajua kucheza kwa nyakati, inaweza ikawasaidia kupunguza idadi ya magoli kwenye hizi timu ambazo ni average, au kupata matokeo kabisa kama utakuwa na discipline nzuri ya kuzuia. Naamini yani kwa Prince Dube ni mwanzo mzuri, kwa sababu tunazungumza ni mashindano makubwa Afrika. Ndo ngazi ya mwisho ya mpira wa Afrika ni AFCON.
Ndiyo.
Yani huku kwingine kote tunacheza kwenye vilabu, tunasubiri ikifika nyakati za kwenda kuitumikia timu ya taifa tupate hiyo nafasi ya kuwa sehemu ya hao wachezaji, kwa sababu ni fahari ya kila mtu kulitumikia taifa lake kwenye mashindano kama haya. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ameanza vizuri, tusubiri kwenye mechi mbili zilizobaki ni kitu gani watakivuna. Huenda kwa timu kama Zimbabwe isipate kitu kikubwa, lakini kwa Prince Dube akaendelea kutengeneza thamani. Mwisho wa siku unaweza usifanikiwe Young Africans, watu wakakuona kupitia mashindano haya, na tunazungumza Januari, watu madirisha yamefunguliwa, biashara yako na Young Africans inaweza imefika mwisho, watu wakafika dau ambalo klabu inalihitaji na klabu ikaridhia ikakuruhusu ukaondoka.
Ndiyo.
Kwa hiyo hii ni platform pia kwa haya mataifa ambayo wanaamini hatuko kwenye hiyo level kubwa, tunaweza kutumia hizi kama platform kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa kwangu mimi, kwa Prince Dube ameanza vizuri.
Djigui Diarra
Yes, kwa sababu kufunga kwenye haya mashindano sio kila mtu anaweza kufunga. Tumeshuhudia ilikuwa ni World Cup 2018, Olivier Giroud hakuwa hata na on target, sio kufunga, hata on target hakuwa nayo. Lakini nazungumza France ndo alikuwa mabingwa wa kombe la dunia. Kwa hiyo inawezekana. Kwangu mimi naamini ni mwanzo mzuri kuweza kufunga tu goli kwenye mashindano makubwa kama haya ambayo yanatazamwa na Waafrika wengi sasa hivi na watu wengi duniani wanatazama, kwa sababu unajua asilimia kubwa saizi ya wachezaji wanafanya vizuri barani Ulaya wengi wanatoka Afrika. Nazungumza Ufaransa imetoa wachezaji 50 ambao wako huku. Ukizungumza Premier League kuna wachezaji karibu 32 wako hapa. Ukienda Ujerumani, Spain kuna karibu wachezaji 20 nao wako huku. Kwa hiyo unaona ni mashindano ambayo yanapewa pia macho na watu kutoka maeneo mengi duniani. Kwa hiyo yeye kufunga tu inamuongezea thamani na ni mwanzo mzuri kwa upande wake. Kwa Djigui Diarra ni goalkeeper wa mpira, inajulikana. Kwenye situation ya goli la jana sina hiyo room ya kumlaumu Djigui Diarra.
Yani haipo, kwa sababu ukiangalia kosa linaanza kwa kumruhusu mtu kupiga cross kuja ndani ya 18. Tunazungumza defenders ambao wanacheza kwenye eneo la ulinzi ni warefu kuliko Patson Daka, lakini mwacha mtu ameenda kuruka free header mwenyewe kwenye nyakati ambazo goalkeeper itokee tu ameenda kufanya hiyo save na imekubali, lakini kwenye mazingira yale
Pengine Diarra alishindwa kuzungumza na walinzi wake, kwani hata hii jaribio lile la pili walishafanya karibu mara mbili.
Yani unajua kuna muda inahitajika huo unakumbushwa, lakini kuna nyakati wewe kama mlinzi tu wa katikati, namna ambavyo mchezo unaenda, wewe unaona hayo matukio tayari tumekoswa kwenye mazingira haya mara ya kwanza, mara ya pili, kwamba inabidi uongeze umakini kwenye namna ya kudefend mipira ya cross au labda kwenye namna ya kucheza na huyo mshambuliaji ambaye nyewe mnacheza naye. Na mara nyingi mimi nikiwa naangalia hizi mechi nashaurigi kwenye mazingira kama hayo, unaona kabisa imekuwa changamoto kumdefend huyu mtu, pia nini tu majukumu, mmoja ana mark, mmoja anafanya clearance kwenye mipira ambayo itakuwa inazagaa hizo second balls, nyie ndio muwe wa kwanza kuwini, kwa sababu inawezekana wote mkaenda kufanya kitu kimoja, second ball ikadondoka, wakaenda kawini wapinzani. Kwa hiyo ni moment ambayo sina hiyo room kubwa sana kumlaumu Djigui Diarra. Naamini ni mistake tu za mchezo. Alifanya save moja ilipigwa acrobatic ambayo mimi kwangu nilikuwa nategemea lingekuwa goli kwa position ambayo alikuwa amesimama Djigui Diarra na mpigaji mahali mpira alipokuwa amepeleka, lakini alistretch, amenyosha mwili, amedaka mpira na vitu vyote vimebadilika, na bado aliwakumbusha wachezaji wake kwamba kuna uzembe unafanyika hapa, tutakiwi kurudia. Kwa hiyo naamini kama ni kuzungumza, Diarra anazungumza sana na walinzi wake, lakini kuna hizo moments zinatokea, ukiswitch off tu watu wanakuadhibu, mwisho wa siku watu wanapata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi naamini walikuwa na kitu bora zaidi, kwa sababu mechi ilikuwa kwenye upande wao wao kupata matokeo zaidi, lakini matumizi ya nafasi ndio yamewagharimu mali.